Huyu Dieudonné ni mtoto wa Pasteur Seba. Ni mtoto rafiki, nilimkuta Kigali depuis 2017, njo nilimuona ya kwanza, na walikuja kunisalimia kwenye nilikuwa mimi napanga kwa Pasteur Clarisse, bakakuja kunisalimia, na huyu nabii wa Bwana alikuwa mwele delegation alikuwa nisalimia. Na siku mingi tulikuwa tunapanga akihudumia kwetu, milango ilikuwa haijafunguka, lakini anaishi Bukavu na ni mtu wa Mungu. Amen kanisa. Sasa nyinyi wenye mkufika mwende semene, acha na nyinyi mpokee sehemu siku ya leo. Je, mpo tayari kusikia neno la Mungu? Yesu unaweza simama basi kwa heshima ya Mungu na mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana, nasikia unipendi lakini najua tu pamoja na mbingu utanipenda tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunashukuru Mungu ambaye ametupatia nafasi ya kuwa kwenye madhabahu haya ya kusimama mbele ya taifa la Mungu. Tunasema sifa zimrudilie Mungu. Lakini pia nashukuru mchungaji baba yangu, nampenda sana, namheshimu sana, na tii neema iliyo juu yake. Baba, ninashukuru sana kutupatia hii confiance ya kusimama mbele ya watoto wa Mungu. Haleluya. Kama vile papa amesema, kwa majina ni Prophète Dieudonné Bisimwa, naishi Bukavu. Natumika na kanisa ya Uti ya Msepak Smyrna Brasserie. Tuko na kijiji pale Yesu ni Bwana wa mabwana hapa mu PSP. Joko tunaingilia share nyingine. Amen. Na kama nimekuwa hapa leo, nimekuja kwa ajili yako. Hii wiki mzima sikukuona, lakini nashukuru Mungu kwa sababu leo shetani amekuachilia umefika. Amen. Basi nisikie mrefu sana, tusome neno la Mungu, nisikuchokeshe. Ukiwa wima, tunasoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 7. Tutasoma mstari wake wa kwanza na tutashuka pale chini kidogo. Wafalme wa Pili sura yake ya 7 mstari wake wa kwanza mpaka pale chini. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Nasema tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi: Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Tatizo ni kufanya nini? Ni kusikia. Amen. Mungu akusaidie usikie neno la Bwana asubuhi ya leo. Nasema na wewe, Bwana akusaidie usikie neno la Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri, hapana cha mbaya. Haiko kipimo cha unga tu, lakini cha mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli mlangoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu, sikia kiburi ya ujamaa, akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Huyu jamaa alikuwa na kiburi. Haleluya. Huyu jamaa alikuwa na kiburi ya mingi sana. Hata Mungu wa mbinguni angefungula madirisha mbinguni, eske nawezekana hii kipimo vile vyo nasema bitokee kesho? Maana atafuta ambia nabii, we na Mungu wako mko na problem. Lakini acha nikwambie, on ne se moque pas de Dieu. On ne se moque pas de Dieu. Mungu hapana. Kuchanger vie yako sai Mungu ni kuguza tu buto iko sawa vile wanaweza kuya tu wanafaa tu hivi, excuse hivi tu. Basi vie yako ina changer hivi tu, vie yako inarudia. C'est ça Dieu. Pour que kuchanger ni vile tu papa na inaia wa iko vile ya makrobasi yuko na wazi. Kama Mungu anasema je vais changer ta vie. Oh, si papa anaombea maportemone na masaka ame. Ah. Imani njoo hapo. Probleme tu ni kusikia. Ambia rafiki yako, ambia mwako karibu yako, tatizo ni kusikia. Eh? Usikuwe na orgueil, on se moque pas de Dieu. Jamaa akasema Hata Mungu angefungua madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Bwana tusaidie sana. Tatu yake nasema hivi, basi walikuwapo watu wane wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tuingie mjini, mjini muna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Ni neno la Bwana. Amen. Unaweza kuikala nisikie.
Amen.
Baadhi ya kutawala katikati ya maadui. Kwa habari njema tutaingia mjini.
Amena. Amena.
Na hii ni somo ambayo tuliongea wiki mzima, régner au milieu des ennemis. Na leo nimekuja kuambia kwa habari njema tutaingia mjini.
Amena.
Sinakwambia tutaingia mjini kama wao viamini, mimi ninaviamini. Haleluya. Biblia inaniambia habari za wakoma wane. Amen. Na hapa pia Biblia inaongea juu ya nabii wa Mungu Elisha. Na hapa Biblia inaongea pia juu ya jamaa mmoja, akida ambaye mfalme alikuwa anatarajia sana kwa mkono wake. Hawa ni watu watatu ambao Biblia inazungumzia hapa. Na hao watu wote watakuwa fundisho sana kwa maisha yako. Haleluya. Sina muda wa kurudilia vitu ambavyo tuliviongea wiki iliyopita, siku zilizopita. Nitakupa kile ambacho Mungu amenipatia asubuhi ya leo tena juu yako. Biblia inasema mtumishi wa Mungu Elisha akatokea na akaleta ujumbe kwa Samaria. Wala kulikuwa na njaa kali sana ambayo ilikuwa imeinuka katika Samaria, na hii njaa ilikuwa imevuma sana tena sana tena sana, mpaka watu wa Samaria walikuwa wanaanza kula watoto wao. Ndio pale ulisikia pana mke ambaye alisikilizana na mwenzio kama tukule kwanza mtoto wangu leo, kesho tutakula wa kwako. Baadhi ya kumaliza kula mamavi za njiwa. Ilikuwa njala mbaya sana. Mpaka wenzako wako maana kama unafuga njiwa kupale uko na kopo. Ile tu hakuna kuwa njiwa. Mavi ya njiwa njoo kopo. Doge njiwa zako zikinyamba unapata wakileo wanakuya uzi. Mungu atuepushe na njala katika jina la Yesu. Mchungaji amekemea pepo ya njala mumwako. Hii ni maneno ya imani, na kama ungeyaitikia ulipaswa kuitikia kwa furaha ya viwango vya juu. Manake unaonesha kama njala wewe, mimi nakukataa tena, mimi nakupiga marufuku katika jina la Yesu. Na kama ni sadaka ungetoa ambie njala hauna nafasi mwangu. Njaa ilikuwa imeinuka Msamaria ya mbaya sana. Biblia inaniambia huyu nabii Elisha akatokea akatoa ujumbe, Bwana amenituma kwa Samaria niwaambie ya kuwa kesho panapo saa kama na hii kipimo cha unga kitauza shekeli, tena kipimo kizuri cha unga. Amen.
Amen.
Kipimo kizuri cha unga njo jamaa iko naambia taifa la Bwana.
Tatizo la kwanza lenye lilikuwa kwa hao watu, nabii alitangulia vizuri akasema, sikieni neno la Bwana. C'est la parole de Dieu. Haiko neno ya watu, haiko neno ya mtu mwingine, ya chef de quartier, haiko neno ya mfalme, mais c'est la parole de Dieu. Ni neno yanatoka kwa Mungu juu ya maisha yako. Inawezekana kesho panapo saa kama na hii tukule chakula ya mzuri.
Ndio. Amena.
Naye habari ilipotokea, palikuwa jamaa moja hivi kwenye mlango, alikuwa akida sana. Na huyu jamaa alikuwa sana, wamemuwekea sana espoir, tegemeo. Njo jamaa mwenye alikuwa amebarikiwa, ni akida ambayo alikuwa amebarikiwa. Maanake pour que serikali isaidiwe, balikuwa wanaenda jikopesha kwa ule jamaa juu tu baravitaye peuple. Ni jamaa mwenye Mungu alikuwa amebariki kiwango mpaka ule jamaa njo mwenye iko nasaidia leta pour que leta iservire taifa. Haujasikia pako watu wako wanakopesha serikali pesa? Pako wa jamaa pa Mungu amewabariki pesa iko na kukopesha gouvernement franga. Gouvernement anamwambia, bwana, tukopeshe franga tusaidie taifa. Mungu akufikishe mahali wangu katika jina la Yesu. Mungu akufikishe pale katika jina la Yesu.
Amena.
Huyu jamaa alikuwa anajiamini na mali yake. Sasa profeta iko na pana message. Sikia. Huyu jamaa kaambia nabii, hata kama Mungu angefungua madirisha ya mbinguni, donc hata Malaki 3:10 ingekuwa accompli. Sai habingewezekana vile vyoko nasema. Acha nikwambie, hapana jambo lililo ngumu kwa Mungu. Na kama ni Mungu ndo alisemaka ile neno juu ya maisha yako, vipande vishuke, vitatimiaka na vitavaa mwili juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Mungu ndiye alisemako tainuliwaka, hata kama hujaona dalili, Mungu hana besoin ya dalili juu croire kama atakutendea. Hana besoin ya kuonesha kwa dalili. Yeye kuna besoin aleta accomplissement ya message kwa maisha yako.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Biblia inaniambia ya kuwa huyu jamaa akasema hivi, hata Mungu angefungua madirisha ya mbinguni, mimi nakwambia vitawezekana. Profeti akasema hivi, kama njo vile weye unasema, sina probleme na wewe, lakini mbona mimi niseme hivi kulingana na neno Mungu amenipatia. Kama ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Sei ndio amesema.
Amena. Amena, amena.
Kama ushanje ile parole utaona na hautakuwa.
Ndio.
Unajua watu wa franga wanakuwa na orgei. Huh? Bako na kiburi sana. Huyu jamaa angalia, sawa namwambia vile, petit, ile yako ni ya kuchangamka kwa madhabahu vile. Ile maupako za kuchangamka changamka kwa madhabahu mko mnaenda pole pole. Huh? Kama uko besoin ya sadaka hapo sema tukusaidie, naona chakula kidogo juu. Hii masiku njala iko ya mingi na maprofeti wamekuwa wa mingi wa njala. Maprofeti wamekuwa wa mingi juu ya njala. Kama uko njala sema tu tukusaidie vishie pale. Achana na kutuambia panapo saa kama na hii. Na vya kungoyaka juu ya kisirani. Biblia inaniambia profeti akajijua ni nani amemtuma. Angalia, sikutakuwa unajijua sana mu maisha. Sikutakuwa najua wewe ni nani mu maisha. Hapana mtu mwenye atakudharauaka wala hapana mtu mwenye atachezeaka kenye uko nacho. Hata kama kinaonekana kwa macho ya wanadamu ni cha kudharaulika, lakini kwako chote kinaweza kukupatia heshima kwenye utaenda. Angalia, nimesema hivi fasi fulani ya kuwa kama utatembea bila objective, utakuwa victim ya mtu mwenye bila objective. Haunisikie mzuri. Ukitembea bila objective, utakuwa victim wa mtu mwenye hana objective. Njoo pale kwenye akuze nikuexplique hapa mzuri. Njoo pale kwenye huyu Yohane Mbatizaji. Siku moja anasema tengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Yajaye kwa ajili ya kuokoka. Haya, tengenezeni, iko nalalamika. Haleluya. Kisha pale pale Yesu anatokea, anasema hivi, aseme, tazameni mwana kondoo wa Mungu ajaye. Hata mimi peke sistahili hata kufungula hata maraba za kumgulu yake. Maana objectif ya Yohane sasa alikuwa analalamika ilikuwa Yesu. Si vile?
Mais d'un coup, huyu jamaa ana recevoir Jésus, anamubatiza na mbingu zinampatia confirmation ke ule mwenye ulikuwa anahubiri njoo ule, kwa sababu mbingu zikafunguka zikasema, tazamani huyu ni mwana wangu wa pekee. Haleluya! Mbingu zikashusha mpaka njiwa ikashuka. Basi Yohana macho alikuwa afungana, alikuwa anaona naye vile vyote. Sasa alishamaliza kuviona, l'objectif c'était Jésus. Donc atembee sasa na Yesu. Mais anamaliza batize Jésus, akaacha Yesu, Yesu akaenda, huyu jamaa akaenda jifanya mwalimu wa ndoa. Akaacha objectif qui est Jésus, akaenda jifanya mwalimu wa makupu. Sasa wanafunzi yake wale wa jamaa walikuwa sindikizanga Petro, walikutana huyu jamaa na objectif. Utacomprendre bien kama bakamwacha bakafuata Yesu. Donc hao bakafuata objectif. Ona, si Petro anafia saa yenye Yohana anafikia fasi fulani hivi, banamfunga anaingia mu prison. Sasa Yohana anaingia mu prison, banamfunga mule. Yohana anasikia habari za Yesu kule nje, vitu viko vinatendeka ajabu. Yohana anatuma hivi asema, mwende muniulizie ule jamaa, eske njoo ule mwenye walituambiaka atakuja wala ni mwingine? Mwende muniulizie. Na iko mu prison deja. Ona, wanamwambia ule jamaa. Ase, na anambia Yesu, ase Petro, ase Yohana anatutuma tuulize. Ase kama wewe ndio wewe. Yesu akamwambia, hakusemaka ndio mwende mwambie mie huyu. Akamwambia Yesu, mwende mwambie ule jamaa. Vipofu viko vinaona huku nje, wagonjwa wako wanapona huku nje, na wafungwa wako wanafunguliwa. Manake we Yohane, hata kama uko mgereza, pako wenzako huku, pako wanafunguliwa. Sasa Yohane mprison anajiuliza, huyu jamaa maana ajue kama mimi anapaswa kaa nifungule humu. Huyu jamaa alishindwa comprendre quel était son objectif. Akaacha objectif akaenda mu bingine. Joseph akamweka mjela kule. Panakuya kadada kamoya hivi mbele ya mfalme kanacheza mzuri sana. Ha? Binti Herodia, sio ule? Kale kadada kanakuya kanacheza vizuri sana mbele za mfalme, kanacheza mpaka mfalme akasema sijaona. Angalia, kama unajua tala yako, fanya hayo mzuri.
Amena.
Hayo yenye itakupatiaka mu maisha.
Amena.
Kama unajua tala yako, tumika hayo vizuri sana, itakulipa vizuri. Hata hii kucheza kabumbu inainuaka. So ndio ulize, kuko pastor mwanajulikana sana Lionel Messi. Asema franga hawamushindi. Kwanza tusaidie sana. Kama unajua tala yako kama ni kuimba, bien aimé dans le Seigneur. Ukikamata microphone, acha fa charisme. Acha charisme. Pika muziki hapa mpaka kama ni ngomo kikala pale. Vonye wanaenda uza mpya kesho. Niwahakikishe. Tulikuwa na huyu jamaa mkanisa Kiganja, tulikuwa tunauzaka kila siku caisse claire ya mpya. Chaque dimanche caisse claire ya mpya. Tukakuwa na hapana, vinatusumbua. Tukaanza uza ndio mangozi za caisse claire. Donc tunauza ndio kale kanguzi tunakavalisha pale, tunajua aka katapasuka leo dimanche wanaleta. Tukapataka baba mmoja hivi mzee kama naweza msikia Zabene alishakufa leo ni marehemu pia sonama. Ule jamaa akakuwa anauza sasa yeye ule ma caisse claire. Ule mangozi wa caisse claire anauleta wapata hapa. Anaweka pale mkaza juu anajua Jacques atapasula ngoma. Na hatutaki wako na tangaza tangaza ngoma ilipasuka. Ilipasuka mnatosha tu mbio mbio mnafunga. Kama unajua tala yako ukifanya fanya hiyo vizuri.
Amena.
Fanya hiyo vizuri tena na nguvu. Bwana amekupatia do ya kufanya commerce, fanya commerce. Sasa mwenye uko naenda Dubai na ukingali hapa Mubiriri. Fanya hiyo na nguvu. Hii binti Herodia, angalia, ikacheza ikacheza. Hasa tatizo ni kwamba iko nacheza naye hana objective. Kuna problem naye hana nini?
Dada inachinjia hapa, inacheza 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 inacheza. Mfalme akasema, dada unacheza mzuri. Basha kwambia uko wakiana. Mtu anajisikiaga bien. Na kwa sasa mwingine kama anajishakia, bakimwambia uko wakiana, na dada aliharibisha sasa. Sasa uko wakiana John anapanua sasa. Ajiamini, ajiamini. Basha kwambia unapendeza na unakuta sasa babangu ananiambia sema navala mzuri hapa. Mtu asikiaka kahaya kama hivi. Mekahaya karaha. Haleluya. Unasikia kahaya me haya ya raha. Huyu dada wanamwambia dada unacheza mzuri sana. Mfalme Herode akasema, dada, niambie unapenda nikufanyizie nini? Hata nusu ya nchi ndakupa. Angalia, banaanza muonesha na objectif ni nini? Ni nusu ya balisha mwambia kitu watamupa.
Hallelujah.
Donc baisha kuiba akili banakuesha ndio violombe hivi. Usiferere. Ndio pale nilikwambia msinene kama utaomba Mungu omba vizuri. Hapana baba, unajua yote, anajua nini? Ha? Sasa alikuwa anajua tu kabla ya kukuuliza. Jana anakuja kuuliza. Unataka kuona? Ndio nataka kuona. Unataka nikufanyizie nini? Que je recouvre la vie papa. Uko anaweza ke unibikuwa haina uko niko kipofu. Unione. Ndio Bartimayo ule. Haiko vya kuniambia saidia 2000, saidia 500, hapana. Sasa ni kuona, nifungue macho vie. Na mimi nikiona ndatafuta lale na ndafanya wengine wanafanyaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Dada wanakaambia tukufanyie hata nusu ya nchi tutakupatia. Angalia, huu dada walishamwambia hata nusu ya nchi nitakupa. Dada ikamwambia tena, njoo hina objective sasa. Yesu. Ngoja kwanza niuliza mama. Hana nini? Ngoja kwanza niuliza mama. Ase, mbo sawa basi. Basha kupatia jibu ile vyolombe dadangu. Wewe mamako vitu gani? Tuseme tu baba. Donc mfalme atamwambia mimi nataka na uko Herene hata uongoze na wewe kipande moja ya nchi. Ukuwa mfalme mwingine nchi na wewe. Na wote kwa mwai maisha upande viwango vya juu. Mimi dada ikasema ndio uzia mama. Mama anamwambia sasa ndio vile sasa. Mama ndio vile mfalme ananiambia nilombe vile. Mama yake naye kiwerewere kifoto, permettez le terme. Kifoto kia mama. Kinaambia mtoto tu vitu ya werewere. Asema wende nilombe kichwa ya Yohane bakupatia we mama we kifoto. Ile kichwa utakikulia ni utakitia msombe, utakitia mushu, utakifanya nini? Dada ikapia nakuja. Mfalme, unipatie kichwa ya Yohane kusali. Angalia, nikwambia hivi muwiki pako mtu mwenye anaweza simama sai sai hapa mkutano. Unamuuliza unataka nikufanyizie nini? Hayo wamfanyizie. Donc anaenda kama présence de Dieu sans objectif. Kwa na pia mkanisa na objectif, unajua kama leo nimekuwa mkanisa, il faut que hii problème Dieu pate solution leo. Usikuye mkanisa tu ya kuzoea kukuya tu mkanisa, lakini ukikuya mkanisa jua kama mimi nakuya faire rencontre na Mungu na leo mimi napaswa nipate solution ya problème yangu. Natabiria mtu mmoja asubuhi ya leo, Bwana leta solution kwa problème yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana leta solution kwa problème yako, pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Wewe ulikuwa na objectif, pokea objectif yako kwa jina la Yesu. Pokea majibu ya objectif au nom de Jésus. Biblia inaniambia dada sawa ananiambia wakaipatia kichwa ya Yohana. Angalia, huyu Yohana anakuwa victime wa huyu dada chia nini? Bifoto viwili vya vina maobjectif. Ndio maana nikwambia ukikuwa mtu bila objectif utakuwa victime ya mwenye hana objectif. Bwana Yesu atusaidie sana.
Bwana Yesu atusaidie sana. C'est pourquoi dans la vie ujikaze sana kukuwa na maobjectif, kuwa na malengo mu présence de Dieu. La Bible me dit huyu jamaa akida mwenye mfalme alikuwa anaanza tarajia sana kumkono yake. Alikuwa kabisa amejieneza, wala hataki hata msaada kwa mtu, na mfalme alikuwa anamwendea kila siku juu tu apate kitu cha kusaidia taifa la Kristo. Haleluya. Biblia inaniambia ya kuwa hiyo siku ambayo nabii wa Bwana alitoa ujumbe, ilikuwa kama vile leo tuseme na kesho njoo unabii napashwa itimie, na ikafika ile asubuhi na mapema, Biblia inaniambia palikuwa wakoma wane. Haleluya. Palikuwa wakoma wane, na hao wakoma wane walikuwa wamefukuzwa mjini kwa sababu ya magonjwa yao, kwa sababu ya mafaiblesse yao, wakawatosha katikati ya watu, wakawaweka nje ya mji, kando na mji. Hawastahili tena kuishi na wengine. Juu ya nini? Ni kwa sababu wamekuwa wagonjwa. Des fois nous sommes rejetés à cause de nos faiblesses. Des fois watu wanatukatala juu tuko na madhaifu fulani. Lakini acha nikwambie, yuko Mungu mbinguni mwenye yeye haonake madhaifu ya mtu, anaonaka moyo wa mtu. Pako watu watatukatala juu hatuna franga leo. Haina shida, maisha yetu haiko mikononi mwao, maisha yetu iko mikononi mwa Bwana. Ajuaye kesho yako ni Mungu, ajuaye kesho yako ni Mungu. Ndio maana hata wanadamu wanasema wewe nyamaza kimya, Bwana na neno la mwisho kwa maisha yako. Haleluya. Biblia inaniambia ya kuwa hawa wakoma walikuwa huko nje. Angalia, na ikafikia mahali ambapo wanaanza kujiswali juu ya tatizo lao. Wakaambiana kisi wako wakati. Sasa hapa kwenye tuko, tukibakia hapa tutakufa na njaa. Basha ikala vizuri. Ushaka ikala siku moja uko najiuliza juu ya tatizo yako. Kama hauyaikalaka ujiulize juu ya probleme ya maisha yako. Kama hauyaikalaka unajiuliza juu ya situation unapitia, sio patake solution. Kama hauyawezaka découvrir probleme yako, madhaifu yako, itakuwa vigumu tokee. Hawa jamaa wanaikala wakaanza sema, c'est vrai, hapa kwenye tuko njaa iko, tunataka kufia hapa na njala, hatupati chakula ya kula na hakuna wetu mwenye anakuja kutuangalia hapa. Tufanye nini juu tuishi? Sasa hii ni bonne question. Tufanye nini juu tuishi? Tukibakia hapa tutakufa na njala. Manake kama madhaifu yetu haituue, njala haitatuachia amani. Tutakufa na njala. Na hata tungesema kwa roho ya upendo, ile ya kizazi, ile ya kijamaa, damu itatusaidia turudie mfamie zetu kule nako kule kule, tutakufa tu na njala, tupo peke kule, mavi ya njio na taba huo. Na juzi tulisikia mama Rushenge wanakula mtoto wake kule. Sema njoma walikula juzi kule, inabakia sasa kule sasa mama Olivia na kesho. Hatuwezi kukutana tunarudia kule wanatukula sasa. Pako fasi kwenye Mungu akikutosha usiwazeke kurudia tena kule. Pako maeneo Mungu akipermit unatoka usirudie tena kule. Pako watu Mungu akikutosha katikati yao, acha kuwaza kurudia tena kwa wale watu, waza kuendelea mbele. Pako makazi ukitoka ndani, acha kuwaza ule makazi wa chini chini, waza kazi ya juu. Pako biashara ukiomba, usiwaze kuwaza vya chini, waza vya juu. Pako mtu mwenye akikuacha ex anakuacha, ukiachana na huyo ex wa hivi, fikiria jinsi utapata wakiana kumshinda.
Amen.
Mpaka ule mwenye uliachaka anasema sasa sikuwa na saini ule sheria. Mpaka sasa sikuwa na saini. Wewe hasi kwenye fulani katalia wewe unataji dharau au jijui.
Amen.
Ikalo fikiria uko nani? Jojo kuamua utaenda wapi na utafanya vitu gani. Biblia inaniambia hawa jamaa wakaambiana, hata tunarudia kule kupale nako wanateseka.
Amen.
Hata tunarudia mwale jamaa nao wanalia ovyo. Me huku kuwadui kuko maisha. Huku kuwashami, yeah, kuko life. Malgré tout kuko chakula. Sasa kisi tufanye, shie twende kule ngao. Naweza kama akamwambia mwenzake hivi, hapana, Tunaona kama Washami hawatupendake. Unaweza nisikia kwenda kule banatuua au hawataturesiste. Hapana ndugu yangu, tusikilizane hapa kabla tuangazie mwendo. Twende kwa Washami. Tutakapofika kwa wale Washami, bakituhifadhi sawa, bakituua kufa tutakufa tu, bakitika tuishi sawa, bakituua mbo haina shida, twende tu kule. Omama kwa tuua na tulisha kula tefwa olie tukufa hapa na tukula tali moja, twende kwa kule wale bakafunga safari, twende twende, hey hey, chanya wanaangaje njia, chanya wanakamata tu. Acha niseme église, kama tunashindwa kufikia mbali, c'est parce que nous n'avons pas l'union. Hatuna roho ya umoja ya kushikana na kuelewana. Tuweke mawazo fasi moya. Kuko vile tunazifanya mpaka shi wote tunajishangana, mai quartier wanatushangala na mai province wanatushangala, mpaka wanaanza sasa kule wanagusa dawa. Hapana vya dawa. Tulielewaka vile tuko hapo tukasikilizana vile tufanye. Aba jamaa wakafunga silaha, bakaanza tunaenda kule ng'ambo. Hehe. La Bible me dit kwa ile umoja yao, kwa ile masikilizano yao, Mungu akashanje hatua zao.
Amena.
Hii miguu ya wakoma Mungu akaibadilisha.
Amen, amen.
Mungu akaweka masijoni aliweka kamo me banasema kama sawa Shami walisikia a quelques kilomètres wale wajamaa wanakaribia, wakasikia kuko migulu mwa hivi na ngurumo mwa hizi zinakuya, qu'est-ce qui ne va pas là-bas? C'est comme si wale wajamaa wa kule ng'ambo wa Samaria wameelewana na wa Misri, wamejiunga fasi moja juu wakiwa tupige vita. Sasa tusiwavumilie tena, shie tukimbie. Angalia baba jamaa, sawa nasikilizana, wakimbie. Balikuwa na mangamia, balikuwa na machevaux, balikuwa na manani zao pale vikuwa vya kuwasaidia ku déplacement, bakaviacha bakaenda lwa pieds. Haleluya. Bwana akaingia matua za wale wa jamaa, akazifanya kama ngurumo, akazifanya jeshi, akazifanya hatua kubwa. Wewe hautajijua sasa uko naendelea mbele. Wenda uliza maadui yako, wanajua kuna pitaka. Wanajua ile kwa jina la Yesu yako iko na nguvu sana. Bana ile hatua yako nafanya kwenda kanisani iko na nguvu sana. Bana ile zile sadaka zako ziko na nguvu sana. Bana ile mavee zako ziko na nguvu sana. Bana ile maombi yako iko na nguvu sana. Hata kama haujaona wewe, maadui zako banatetemekaka. Biblia inaniambia wale Washami wakafunga mbio, wakakimbia kambi lao, wakaacha vitu vyao vyote vyote.